Na wageni wangu hapa studio tayari nao wageni hawa ni mchungaji wa kanisa la KKKT, kanisa la Kilutheri Tanzania, George Fute, pamoja na Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Musa Salum. Karibuni studio.
Asante sana.
Asante sana.
Na leo tofauti, mshazoea kuona suti na ile alama ya uchungaji na mshazoea kuona ile vazi la Sheikh. Leo tuko tofauti. Nini ambacho mnataka kuambia Watanzania wanaowatazama sasa?
Tunachotaka kuambia Watanzania kwamba kama tulivyokuja hivi kimichezo, kwamba leo tumekuja kimichezo, tunakusudia kupeleka ujumbe mkubwa kwa Watanzania kwamba sisi viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, maimamu na wachungaji, tutakuwa na mechi ya mpira wa miguu kati yetu pamoja na waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali.
Okay.
Lengo ni kufikisha ujumbe kwamba tunataka uchaguzi ulio mbele yetu uwe ni uchaguzi wa amani, uchaguzi wa utulivu. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao tunataka uwafikie wananchi wetu. Sasa hili ni jambo kubwa, na ndio maana tukasema kwamba ni lazima tujitokeze kuwaambia Watanzania kwamba haki na uadilifu ni vitu muhimu sana, na haya ndio ni mambo ambayo yanawafanya watu wawe pamoja. Kwa hiyo tunapeleka message kwamba utulivu ni kitu kikubwa. Hatutegemei kwamba baada ya uchaguzi huu tuzalishe vijana walemavu, tumwage damu zetu. Hapana, sisi kama viongozi wao wa dini tunashirikiana, tuko pamoja. Hatutaki watu watumie udini katika uchaguzi huu. Hatutaki watu watumie ukabila katika uchaguzi huu, na ndio maana tuko pamoja. Hatutaki mtu yote atugawe kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo ndio maana unaona tuko pamoja viongozi wa dini zote. Lakini zaidi ni kwamba hata waheshimiwa mabalozi wanaonyesha kwamba wao ni wageni, bado wanaitakia Tanzania amani. Sasa sikwambii Mtanzania mwenyewe kwa nini huoni umuhimu wa amani. Hawa mabalozi jambo la kujitokeza hili kwamba wacheze pamoja na viongozi wa dini kufikisha ujumbe huu wa amani na utulivu. Ni wazi kwamba hata wao wanatutakia amani. Kwa hiyo sisi mimbabi aula tunatakiwa amani yetu na utulivu wetu tuujali zaidi. Kwa hiyo na ndio maana tunakusudia kwamba tucheze mechi hiyo, tufikishe ujumbe huo ili Watanzania wajue kwamba Tanzania itaendelea kuwepo na tunahitaji maisha baada ya uchaguzi huu.
Mchungaji Fute, Fupe, nini ni alama gani imeweza kuonyesha basi kama viongozi wa dini kwamba uchaguzi mwaka huu kuna viashiria kwa yani vya kutokuwa na amani?
Fupe. Ndio.
Nini ambacho mmekiona?
Sisi tunachokiona ni kwamba kweli mwaka huu na miaka mingine kuna utofauti kidogo, na ndio maana sisi kama viongozi wa dini tumeona tutumie nafasi hii ya michezo. Tunajua michezo ni furaha, tunawaleta watu, tunakumbusha jambo hilo la furaha, kukaa pamoja, kushangilia pamoja, ili kuendelea kuitunza hiyo amani. Kuna viashiria vingi tunavyoona, na changamoto ya mwaka huu ni tofauti na miaka mingine ya uchaguzi, na tunaweza kusema kwamba manake mambo ya vyama vingi vimekomaa sasa Tanzania, tunaona hiyo, lakini hiyo changamoto tunaiona kubwa kwa maana ya kwamba kuna heka heka nyingi, na hata sisi ndani ya makanisa na hata upande wa wenzetu Waislamu na wengine tumebadilisha hata ratiba zetu kulingana na changamoto zilizopo, ili wote tushiriki kwa umahiri kabisa na tushiriki kwa umakini kabisa kuhakikisha kwamba tunatunza amani ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na hili ndio jambo kubwa la haki. Taratibu zipo na taratibu zifuatwe ili haki, kwa sababu tunajua hata kwenye vyombo, kwenye misahafu yetu na kwenye Biblia tunajifunza kwamba kazi ya haki ni amani, na tunda la haki ndiyo utulivu, matumaini. Kwa hiyo jambo hilo ni la muhimu sana ambalo tunalihimiza sisi kama viongozi wa dini, na tunapocheza mpira tunashuhudia hilo kwamba tunahitaji tukae pamoja, tutende haki. Na hata mpira wetu sisi sio mpira namna nyingine, sisi tunacheza mpira ule ule wa kuonyesha kwamba muda mwingine watu wanasema hata zile chenga ni kama mnadanganyana, lakini sasa ndio mchezo mwenyewe. Kwa sababu unataka kupita huko unamwambia huku, ni kama vile mbona unamdanganya mwenzako. Ndio mchezo mwenyewe. Lakini tunahitaji kwa kweli kushuhudia kwamba tuko kwenye kipindi ambacho taifa letu linakwenda kwenye uchaguzi mkuu na kuna changamoto nyingi zipo, lakini sisi kama viongozi wa dini, moja ambayo tunafanya ni kuombea, kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Lakini sio kuombea tu, tunashiriki kwenye mambo ya kijamii kama hili la kucheza mpira, kwamba sisi viongozi wa dini tunaona ni muhimu kukaa pamoja, kufurahi pamoja, kushirikiana pamoja, kuhakikisha kwamba tunaondoa hizo tofauti ambazo zinaleta namna fulani kama changamoto kubwa. Sisi tunasema hizo ni sehemu tu, lakini twende kwa ajili ya nia moja kuhakikisha kwamba tunaitunza amani ya nchi yetu na haki itendeke vipindi vyote na katika muda wote. Hili ndilo ambalo tunaona ni muhimu sana.
Vipi maandalizi ya mchezo huo? Hapa mko nyinyi viongozi wa dini, sijui mabalozi wao wamejificha wapi au ndio wanatua na ndege uwanjani?
No, maandalizi yanakwenda vizuri. Tunafanya mazoezi pale Karume.
Aha.
Yeah, yeah.
Jana tulikuwa na waheshimiwa mabalozi wote,
Mnafanya kwa pamoja?
Ndio,
tunafanya kwa pamoja.
Sio kwamba kila kambi iko tofauti.
ndio, ndio.
Tunafanya kwa pamoja.
Sisi kwa pamoja tu.
Kwa hiyo jana tulikuwa pale uwanja wa Karume mabalozi 17, na juzi pia tunafanya nao mazoezi.
Yeah.
Mabalozi wa nchi 17. Tunafanya nao mazoezi na wengine wataendelea kushiriki. Kwa hiyo tumeanza mazoezi. Hata jana tulikuwa na press conference pale uwanjani.
Conference, ndio, ndio, ndio.
Mabalozi wenyewe waliongea, na sisi tukaongea.
Yeah.
Na sisi tukaongea kwamba tunakusudia kufanya mchezo huu ili kupeleka ujumbe kwa Watanzania kwamba tunahitaji utulivu, tunahitaji amani, kwamba watu wetu wafate taratibu zilizowekwa.
Yeah.
Tunayo tume ya uchaguzi.
Wajamii.
Tume ya uchaguzi ni lazima tufike mahala tuiamini, kwa sababu ni tume ambayo tumekubaliana nayo. Tume ile sio ya malaika. Tunaweza kuwashauri, tunaweza kuwapa maneno ya nasaha na hofu ya Mungu, lakini ni lazima tume tuisikilize inavyotoa maelekezo, ile miongozo ya tume izingatiwe. Ikiwa vijana watajichukulia tu hatua au wakafanya mambo kwa mujibu wa yale wanayoyataka wao, kwamba sheria inakwambia ukishapiga kura nenda zako. Mwingine anasema hapana, kaa tazama kura yako. Lakini kuna mawakala pale, kuna vyombo vya ulinzi na usalama, kuna hao watu wa tume, kuna haja gani ya hayo? Mimi nadhani vizuri watu wakaisikiliza tume inasema nini, na tume ndiyo ina haki ya kutoa matokeo, hakuna mtu mwingine.
Ndio.
Tukifungua mlango kwamba kila mtu ana uwezo wa kutaja matokeo ya urais, ya ubunge, ya udiwani, hii ni vurugu na ni jambo ambalo halitakuwa la sawasawa. Ni lazima tume ndiyo ambayo ichukue nafasi yake, ndiyo ambayo inatangaza matokeo ya kura hizi, sio mtu mwingine.
Yeah.
Na katika mambo haya kuna kushinda na kushindwa. Mtu akishindwa afate taratibu, ziko taratibu tulizojiwekea, si kuingia barabarani kuhamasisha vijana. Wewe umekaa nyumbani unataka vijana waingie barabarani, alafu baadaye baada ya uchaguzi vijana wetu wawe walemavu. Maana ukifanya hivyo vyombo vya dola vitachukua hatua moja, mbili, tatu, hatimaye tunaweza kuzalisha vijana wengi walemavu au hata vifo vikatokea.
Yeah.
Sasa haya sio matarajio yetu, kwamba tukichunga taratibu zile ambazo tulizojiwekea sisi wenyewe tukazikubali tukazifuata, damu haitamwagika wala vijana walemavu hawatazaliwa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana. Ni mambo ya msingi sana kuhakikisha kwamba taratibu tulizojiwekea tunaziheshimu, na vijana tusiwatumie vibaya. Tusiwatumie vibaya.
Mchungaji Fupe,
Ndio.
vijana ndo wamekuwa kama bango la wanasiasa, kama mnapokataza kwamba unaambiwa piga kura yako ondoka, wao wanasema tutang'ang'ana kulinda kura zetu baada ya kupiga kura. Katika mchezo wa leo kuna namna yote ambayo mtafanya hata kuwa na ujumbe ambazo zimeandikwa na mabalozi na wachungaji kuhusiana na hali hii ambayo inaendelea sasa hivi mpaka mmeamua nyinyi mwanzishe mchezo huu uwanjani pale? Nini ambacho mtakifanya kama kuonyesha tu kwamba hii alama hii, jamani vijana tuache, tusitumike? Mchungaji.
Sisi moja ambayo tutafanya ni tutakuwa na nafasi pia ya kuzungumza pale.
Ndio.
Mabalozi, wawakilishi mmojawapo atasema kwa niaba ya wengine, lakini pia kwa upande wetu tutasema kwa niaba ya wengine. Kwa kweli hatujaandaa mabango mengi kwa namna hiyo, lakini sisi kama viongozi wao na tunao vijana humo kwenye maeneo yetu yote, wakituona, maana yake tukizungumza, kwa kweli huo ni ujumbe mkubwa sana, na hili ndilo jambo kubwa. Tungeweza kuandika kweli mabango mengi, lakini tumesema sisi wenyewe ni kama
Mabango tosha.
ndio bango tosha. Tukisimama, ndugu yangu hapa Sheikh Alhad Musa Salumu akisimama akisema, kijana lazima ajue kwamba kiongozi wangu.